Akafanikiwa kumpeleka kiti cha nyuma, siti kubwa, anasema akafunga madirisha yote, akamvua suruali, akamvua chupi, ndio akamvua, akampiga. Yeye anasema amepigwa na kitu yake, akampiga na kitu yake, akamwingizia, akampiga na kitu yake. Anasema alimshika, akamlaza, akamfanya alafu akalala. Mtoto anasema alilala usingizi. Alivyolala usingizi akaamka, akamkuta anamfuta, naona alizimia, akamkuta anamfuta na shati yake, alafu akamulika huko na tochi anavyosema, akamwambia usiseme, akamvalisha nguo, akamwambia usiseme, usijaribu kusema, ukisema mimi nitakukata vipande vipande, vingine nile, vingine nitupe porini. Hapana, ilikuwa ndio anamwingilia. Alafu zile simu, kuna simu nyingi zilipigwa wakati sasa mimi nampigia simu na yule dereva mwingine anampigia simu, watoto wako wapi? Naona ndio ilimuokoa hata asimtoe huo utumbo. Mtoto alikuwa anakojoa kojoa sana, lakini sasa hivi kidogo amepunguza. Aliendelea na matibabu Mount Meru Hospital. Kitu kinachoniuma, mara ya kwanza tulienda na mwalimu mpaka shule, mpaka hospitali. Akaa ananiambia mtoto hajabakwa, ni bembea imeingia huko chini. Nikamwambia hakuna bembea ya hivi, mimi kuna magonjwa kuna nini, nataka niende hospitali. Akaniambia twende private. Nikamwambia private mimi siendi, naenda Mount Meru. Akaniambia kutakuwa kumejaa. Nikamwambia acha tu kujae, mimi nitaenda. Tukaondoka tukaenda Mount Meru Hospital. Tulivyofika tukaingia kwa polisi, kuna chumba cha polisi pale, tukachukua PO3 tukaingia kwa dokta. Dokta naye akamwangalia mtoto. Dokta alivyomwangalia Dokta Mafifi alitoa machozi, akaniambia mama, ongea na mtoto vizuri, akueleze vizuri aliyemfanyia hichi kitendo.
Sasa hivi nini kinaendelea mama yangu?
Tukaingia kwa dokta mwingine wa polisi tena, dokta wa polisi naye akaona mtoto. Sasa hivi kinachoendelea, kwa sababu kesi ilikaa sana wakati huo, ilishikiliwa polisi kwa muda mrefu. Nilipeleka malalamiko polisi, ilikuwa tarehe 16, nikaambiwa itaenda Murieti. Murieti nikatoka, nilivyoenda Murieti wakaniambia watashughulikia mtoto, akaulizwa kila kitu, akapelekwa ustawi wa kata jamii, wakamhoji mtoto akaya.